Mimi ni Castus Busolo na kwa leo naomba nikuletee habari ambayo inamhusu aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Yustino Ndugai, ambayo inadai ameamua kujiweka pembeni au kujiweka kando. Kajiweka kando kwa sababu ya nini? Basi fuatana nami ili niweze kukujuza kwa undani zaidi. Katika gazeti la Nipashe ukitazama ukurasa wa mbele kabisa, moja kati ya habari ambayo imepamba gazeti hilo ni pamoja na habari ambayo inamhusu Job Yustino Ndugai kwa kichwa cha habari kinachosema Ndugai aamua kujiweka kando. Habari inasema hivi: Spika wa bunge mstaafu Job Ndugai ametangaza rasmi nia yake ya kuachana kabisa na siasa. Amesema hatogombea tena ubunge katika jimbo la Kongwa mkoani Dodoma. Ndugai alibainisha hayo jana alipokuwa akizungumza kwenye ibada ya kuweka wakfu gari ya parish ya Mtakatifu Michael kanisa la Anglican Tanzania, Dayosisi ya Mpwapwa. Nikimnukuu hapa, Ndugai mwenyewe amesema 2025 sitagombea nafasi ya ubunge tena, na staafu sio kama na staafu kwa kushindwa, lakini ni jambo ambalo tayari nilishalipanga kutoka muda mrefu uliopita. Hivyo tutaendelea kushirikiana kama ambavyo ninashirikiana na ninyi hivi sasa, alisisitiza Job Ndugai. Mwisho wa kunukuu. Kuacha kugombea tena ubunge ni uamuzi wa pili mara baada ya kujiuzuru nafasi yake ya uspika hivi karibuni na nafasi hiyo kuweza kuchukuliwa na Dr. Tulia Ackson Mwansasu. Ndugai ameliongoza jimbo hilo la Kongwa kwa takribani miaka 20 na kufanikiwa kushika nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Tanzania, ambapo alifanikiwa kuwa mwenyekiti wa bunge, lakini pia akawa naibu spika wa bunge na hatimaye kuwa spika kabla ya kuweza kujiuzuru nafasi hiyo. Wewe unazungumziaje uamuzi huo wa Job Ndugai kuamua kuachana kabisa na masuala ya siasa na kuweka wazi kwamba hatogombea tena mwaka 2025? Yapi maoni yako? Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mimi ni Castus Busolo. Siku njema.